Majina mimi ni Boniface Gachoka, mimi ni katibu mkuu wa chama cha wenye vilabu nchini BALITA. Leo tumekusanyika kwa sababu tumeona Tobacco Amendment Bill na tumeifuatilia. Kitu ya kwanza tunasema ni ya kwamba there was no sufficient public participation. The public participation that was done sio kitu, because hii sheria inapitishwa Senate, na Senate ni protector wa county, na Senate, I think public participation inafaa ikuje mashinani. Hii kitu ilifanywa Nairobi, hatukuwa consulted, na maoni yetu kama 54,000 members ambao huuza tumbako na hizo bidhaa hazikuchukuliwa. Hiyo ni ya kwanza. Na pia we've even given a lot of scientific evidence, we've given contribution. Forget not, we are the people who are closer to the consumers. So sisi ndio tunajua maoni ambayo consumers wametoa. Kitu ya pili ni ya kwamba tumeona ya kwamba wamekuja wakasema wanaondoa kitu inaitwa flavors. Sijui kuna uoga gani ya kuondoa flavors kwa nicotine pouches, kwa sababu flavors tunazitumia kwa pombe, tunazitumia kwa chakula, tunazitumia kwa keki. So sijui kuna uoga gani ambayo iko pale, kwa sababu we are aware ya kwamba wakati umeweka flavors itasaidia watu wengi watoke kutoka kwa uvutaji wa sigara waende kutumia nicotine pouches ambayo inapunguza madhara ya tumbako. So wakati tunasema ya kwamba tuko na mpango na nia ya kuondoa flavors, na ni kitu yenye si tumefanya research yetu, tumeona flavors ziliondolewa Nigeria, flavors ziliondolewa Uganda, flavors ziliondolewa Gambia, na saa hizi they are going back to it. Kitu ya tatu ni ya kwamba saa hizi tuliona juzi CEO mmoja Nairobi akisema ya kwamba pombe ama biashara haramu ya pombe haramu sasa imezidi, imefika 60%. Biashara ya bidhaa za tumbako sasa zimezidi, illicit products ziko at 40%. Hii sheria ambayo tunaletewa ya Tobacco Amendment Bill, the best thing ambayo itatusaidia ni kuincrease illicit trade further, kwa sababu hawakubali kuchukua maoni ya watu ambao wameathirika, and I think that is a spirit of public participation. So sisi tumeamua kama wanabiashara ya kwamba hii bill ilitoka first reading ikakimbia second reading very fast. Sasa saa hizi inaenda third reading ama committee of the whole house. Sisi tunaomba senators wa Kenya nzima ya kwamba do the right thing. It is time for this bill ikuwe reversed, we consult one another. Otherwise we have a risk. Na risk yenye iko pale, sisi hatukatai regulation na hatukatai sheria yoyote ikuje, but ile risk yenye iko na tuna historia kama wanaBALITA, we shall take this law to court na itakatalia hapo, na hatuna hiyo intention. So intention yetu ni moja ya kwamba we are calling on the Senate to accept the amendments ambazo tumepropose. The same case to the mover of a bill, akubali tukae chini tuongeleshane na tufanye consultation. The moment we consult and agree, we will come up with a highly negotiated document ambayo itasaidia kupigana na sigara mbovu, pombe mbaya that is illicit, na pia itasaidia kucontrol the new products ambazo zimekuja, na pia kuzuia watoto wetu na watu ambao ni underaged kukutana na ama kutumia bidhaa za tumbako. Na hapo ndio tuko. Na leo tumesema sisi kama wanabiashara na viongozi kutoka Nyandarua, Kericho, Baringo, Nakuru ya kwamba no flavors, no tobacco bill. No flavors, no flavors, no flavors. We shall meet in court if we do not agree.
My name's Josiah Wanyika Karuga, BALITA Nyandarua chapter. We are gathered here today to first of all appreciate the government efforts in curbing illicit trade in alcohol products. We have noted that in the recent days, there has been an influx in illicit alcohol and cigarettes. So we want to appreciate the government in its efforts in combating the illicit trade. Secondly, we also want to urge the relevant agencies that are involved in crafting of policies and And laws that are there to govern our work. Number one, we want to state that the NACADA policy that was recently developed did not involve public participation. It didn't involve us, so we want that policy to be subjected to public participation. Number two, the issue of the tobacco amendment bill that is before Senate. The bill has not been subjected to public participation. We haven't been involved, so we would urge the relevant bodies involved to come forward and make sure that we are also involved, because we feel certain elements of the bill will affect our businesses in a big, big deal. So that is why today that we sit here and say that no, no flavors, no tobacco bill. Thank you.